Ataenda one time, one time. Every leader must know. One time. Power comes and goes. One time. Adui wa Gen Z. One time. Wewe Kasongo. One time. Sema ukweli. One time. Wewe muuaji. One time. Wewe mwizi. One time. One time. People rising up now. One time. Can't ignore our voices. One time. Justice must prevail now. One time. One time. One time. One time. Harambee. Tunapiga kelele.
Haya,
One time.
Makutano hoi! Makutano hoi! Andu betu mugeni, mugeni kairi. Makutano muko sawa? Watu wetu wa Meru muko sawa? Andu a nyũmba itũ, andu a nyũmba itũ, mũrĩ o kwa nyũmba no mwĩyũmĩrĩirie ona ciathira kara ona twathĩnio nĩ Kasongo ũrĩa ũretwo Kĩthĩnji. Mimi nimefika hapa na wageni, nimefika na with our cousin Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Nimefika hapa na ndugu yetu Justin Bidan Muturi. Nimefika hapa na kiongozi wetu wa Wameru Captain Senator Mithika Linturi. Nimefika hapa na viongozi wengi. Watu ya Meru, leo ni leo, msema kesho. Huyu Soprano alikuwa hapa akasema ati Riggy G asifike Meru. Nimefika, sijafika? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Ate Soprano anasema ati apewe heshima. Sisi tutakupatia heshima ukijiheshimu wewe mwenyewe. Ya kwanza ni makosa mwanaume kama wewe kupigwa kofi na Farouk Kibet na huwezi mpiga wewe mwenyewe. Ni bure, si bure? Akitaka heshima kwetu awache kupigwa na Farouk na awache kuambia Kasongo yesa, si ndio? Alikuwa hapa wapiga wamama na watoto, lakini wakanyoroshwa na vijana ya Meru wakakimbia. Hey, watu wa Meru, kwa sababu nimefika, chama yetu inaitwaje? Ate ĩtagwo atia? Ile ya kusikiza ground, ECP. Ndio nimefika, nisikize ground, nisikize ground. Haya, wacha nipande hapa, teremka hapa Linturi. Ate Meru munasemaje? Ate murauga atia? Ate wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, Wewe muuaji, wewe mtu ya kutenga, wewe mtu ya Singapore, wewe Kasongo aende nyumbani asiende? Anasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende. Harambee! One term. Tumekuwa Narok, Kajiado, Nakuru, Ukambani, Kakamega, Meru. Na hapa Meru, wacha nione watu ya one term, one term, one term. Mimi nataka niseme maneno mawili nikiwa hapa nyumbani, ya kwamba Kasongo ni adui wa Meru. Alifukuza mimi kwa serikali, akasema mimi ni mkabila, ati natetea wa Meru kwa sababu mamangu ni Mumeru. Tangu nifukuzwe kwa serikali tukiwa na Linturi, wa Meru wote, ma OCS, ma OCPD, KRA, Kenya Custom, Kasongo amefuta wa Meru wote kazi. Anaona sisi ni watu bure. Kasongo aende nyumbani asiende? Hata last year alitaka kufuta Martha Koome nikamkataza. Mimi Kasongo nakwambia, wewe umeumiza wa Meru ya kutosha. Na mimi Riggy G, mtoto ya Meru, tukishikana na Wameru na Linturi tutakupeleka nyumbani uende Sugoi kabisa. Harambee! Kasongo aende asiende? Shida tumepata wa Meru ni wasaliti ya jamii yetu ya Meru. Wale wamesaliti wa Meru, wakasaliti watu ya mlima, kazi yao ni kutafutia tumbo zao kwa Kasongo. Kuanzisha seneta wa Meru anaitwa Kathuri Murungi, huyu ni adui wa jamii yetu na ni msaliti, lazima aende nyumbani. Kathuri Murungi aende nyumbani asiende? Ni msaliti si msaliti? Wangapi wanasema Kathuri Murungi aende nyumbani? Harambee! Harambee! Kuna mama mwingine anaitwa Kailemia, mama mfupi, msaliti wa jamii, anatumiwa na Kasongo kusaliti wa Meru. Kailemia aende nyumbani asiende? Wangapi wanasema aende nyumbani? Harambee! Kuna mwingine hapa, msaliti wa jamii yetu, wanafanya biashara, wako na hoteli moja, wako na hospitali. Huyu Rahima aende asiende? Aende asiende? Oh, kwake ni hapa hapa, aende nyumbani asiende? Wangapi wanasema Rahima aende nyumbani, aende nyumbani? Harambee! Kuna gavana Bonoko. Huyu gavana mlimchagua? Mlimchagua? Si mlichagua Kawira Mwangaza? Akafukuzwa na Kasongo na Soprano, akaweka gavana Bonoko. Huyu ni gavana fake. Aende nyumbani asiende? Wangapi wanasema gavana Bonoko aende nyumbani, aende nyumbani? Harambee! Harambee! Hii Soprano ni Bonoko si Bonoko? Mlimchagua deputy president? Mlichagua nani? Mlichagua nani? Ni Bonoko si Bonoko? Anaitwa Mr. Yesa. Akiitwa na Kasongo, wewe Soprano. Wewe Soprano, kuja hapa. Enda Meru. Funga barabara, weka miti, tafuta mawe, pea vijana pesa, wapige wamama, wapige watoto, wapige Linturi, wapige Wameru wenzao. Ni bure si bure? Wewe Mr. Yes sir, you are useless. Wewe umetuaibisha, alafu unasema ati unataka heshima. Wewe ujiheshimu kwanza kabla huja kuja kuambia Wameru wakuheshimu, si ndio? Harambee! Nitwaiguithania andũ aitũ. Mimi nataka kuomba Wameru ndio turudishe heshima ya Wameru, turudishe biashara Meru, tulete maendeleo, tufagie hii watu yote ya Kasongo, wale wote wanatembea na Kasongo kuaibisha Wameru na kuuza sisi kwa Ruto, waende nyumbani. Mumekubaliana tuwafagie wo? Nikisema harambee mnasema fagia. Harambee! Wabunge wote wasaliti, Gavana Bonoko, Mama Kailemia, Kathuri Murungi, Mheshimiwa Rahim, Soprano na Kasongo, na Kasongo.
Na Kasongo. Harambee! Wameru mpo? Sasa nataka, kwa sababu giza imeingia na tuko na mikutano kesho, lakini leo jioni kwa ma TV yenu ya Kimeru nitakuwa hapo. Nataka kuongea na nyinyi mambo yetu ya nyumbani. Tuongee mambo ya nyumbani. Unajua kana mambo ingine haitakani mchana, inataka tuongee jioni jioni. Tuongee mchana ama jioni? Mchana ama jioni? Kwa hivyo tutakutana kwa maredio yote, Weru TV, Weru Radio, zote tuongee mambo yetu ya Wameru, tukubaliane mambo yetu. Lakini nimwambie, msikubali William Ruto akitumia soprano agawanye mlima Kenya. Ati Wameru kando, Waembu kando, Wakikuyu kando, atatumaliza. Lazima sisi Wakikuyu, Wameru, Waembu, Wambeere, Watharaka, zote tukue kitu kimoja, tupige kura yetu sanduku moja. Tumekubaliana? Mimi nataka mlima ishikane kama simiti. Ati mlima ishikane kama? Nikisema milima munaweka namna hii, mnasema simiti. Mlima, mlima, mlima. Nataka tumkaribishe our cousin Dr. Stephen.